Katika habari za uchumi na biashara kwa Jumatatu ya leo, nafungua duka nikiwa nimesheheni mambo mbalimbali, lakini kubwa na nyewe wenyewe mtaniambia, kuna fedha zitapita hapo baadaye. Elisha utaniambia pamoja na Harriet ni ipi ambayo mlitumia enzi hizo. Uhali gani usiku wa leo mtazamaji wa TBC1? Katika habari za uchumi na biashara tunaelezwa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Johnson Minja amewashauri wafanyabiashara kununua bidhaa kutoka nchi mbalimbali ili kuepuka kuingiza nchini bidhaa zinazofanana. Akizungumza na wawakilishi wa kampuni 10 kutoka nchini Mauritius waliokuja kuangalia fursa za kibiashara nchini, Minja amesema bidhaa zinazouzwa katika maeneo mbalimbali zinafanana kutokana na bidhaa hizo kutoka katika nchi moja, jambo ambalo halitakiwi kibiashara.
Yaani fikra ya kufikiri kwamba kama unaweza kwenda kwenye nchi moja basi unafikiri kwamba mawazo yote unaelekeza katika nchi ile peke yake, nafikiri si kitu kizuri. Wafanyabiashara kwa asili, wajasiriamali ni watu ambao wana ujasiri wa kuweza kujaribu na kuthubutu.
Kwa upande wake, afisa biashara za nje kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini TanTrade, Steven Kobelo, amesema bidhaa ambazo Watanzania wanaweza kupeleka Mauritius ni vyakula pamoja na malighafi ya kutengenezea nguo.
Tanzania hatuzalishi kila kitu, vipo vingine ambavyo vitatoka nje Mauritius, lakini pia na wenyewe wa Mauritius wataweza kuangalia bidhaa za Tanzania.
Mauzo ya hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yameongezeka.